Pablo, wakati msimu unaanza wa 24-25, Azam FC uliwapa malengo gani katika harakati za ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania?
Kipindi msimu unakaribia kuisha, kwa matokeo ambayo walikuwa wanayapata, namna ambavyo tulikuwa tunajaribu kuwa karibu na uongozi wa Azam na kufuatilia mienendo ya msimu wao uliopita, unaofuata ambao ndio huu hapo umeanza, nilikuwa naiona Azam ambayo inakuja na ladha tofauti, ladha kuishikilia nafasi ya pili na kuitafuta ya kwanza, ladha kuonyesha kwamba wanao uwezo wa kufanya vizuri klabu bingwa kuanzia makundi peke yake.
Ndio. Yeah.
Lakini msimu umeanza tofauti, matarajio yote ambayo nilikuwa ninatamani kuyaona sijashuhudia hata kimoja mpaka sasa hivi.
No.
Unapoizungumzia Azam, kabla hata hujaigusa Simba na Yanga, unatakiwa uhitaji Singida Black Stars ambao ndo kinara wa ligi kuu.
Yeah.
Kuna sitomfahamu nyingi sana. Hata mimi ni moja kati ya sababu ambazo zilikuwa zinanigusa mwanzo ni Dabo, lakini kuna changamoto nyingi sana zipo kwenye uongozi wa Azam FC. Kocha yupo hatarini kwa sababu anajaribu kurudisha form, anajaribu kurudisha utimamu.
Kwa maana ya Tous, si ndio? Yeah.
Yes, yupo hatarini sio kwa kufukuzwa, lakini kuirudisha form ya timu, kurudisha utimamu wa wachezaji, kwa maana kwamba unajua hii ni mara chache sana kuona timu kubwa kama Azam, Simba na Yanga anaanza msimu kwa kupoteza alama, kwa kuzigawa alama, mechi mbili alama mbili, na kama ingekuwa bahati imeangukia kwa Pamba Jiji, basi tulikuwa tunazungumzia Azam FC ana alama moja sasa hivi.
Kabisa.
Mchezo wa kesho binafsi yangu ni 50-50 kwa sababu KMC sio kwamba ni wanyonge sana, wana aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuumudu mchezo, wanaweza wakabadilisha matokeo anytime. Hawajaanza vizuri sana, lakini penetration yao kwenye eneo la ushambuliaji lipo vizuri sana, na ukiangalia sasa hivi namna ambavyo mwalimu anajaribu kustadi kikosi cha Azam FC, imani yake haipo moja kwa moja kwa kila mchezaji, kwa sababu yeye ni mpya, anatamani kuona kila mchezaji mwenye uwezo amuoneshe. Na sasa hivi nafikiri kuelekea katika mchezo wa kesho, na siku zote inapocheza Azam FC na KMC mchezo unakuwa bora kwa sababu unakuwa ni mchezo kwanza wenye magoli machache.
Yeah.
Sikumbuki mara mwisho Azam FC
Sasa mchezo wenye magoli machache unakuwaje bora?
unakuwa bora kwa sababu muda mwingi unachezeka.
Au ushindani unakuwa mkubwa.
Yani ushindani unakuwa ni mkubwa sana. Na ukiangalia hata michezo especially ile iliyokuwa inachezwa katika uwanja wa Azam Complex, on target zipo za kutosha, backline ina kaba ya kutosha, lakini magoli ni machache. Hii ikiashiria kwamba kila mchezaji yupo focus na mchezo kuanzia golini mpaka eneo la ushambuliaji. So kama itatokea Azam ameshinda zaidi ya goli mbili, kuna kitu lazima ujiulize wapi KMC amepungua. Na kama ikitokea KMC anashinda goli zaidi ya mbili, basi tutaendelea kusema kwamba bundi wa CAF Champions League anaendelea kumwandama Azam FC.
Yeah. Katika moja ya kitu ambacho nimekifuatilia, kocha Rachid Taoussi alivyotua katika viunga vya Chamazi pale gemu iliyopita dhidi ya Pamba Jiji FC, kitambaa cha unahodha amepewa Idi Nado. Idi Nado wakati yupo coach Dabo hakuwa chaguo la kwanza, la pili wala la tatu, lakini kwa mechi ambazo Nado amecheza katika msimu uliopita amefunga goals zaidi plus assist kitu kama 10 hivi na plus huko amefanya hivyo. Lakini kocha Rachid Taoussi bwana, hii inakupatia Evans anamkubali Nado kinoma.
Kila kitu kinatokea mazoezini.
Naam.
Unajua kuna watu walioji kwa nini Faisal hajacheza, ila yeye ndo mwenye mamlaka na timu. Yeye anaona watu wakiwa wana perform kwenye kiwanja cha mazoezi.
Tuachane sasa na hiyo kuperform kwenye kiwanja cha mazoezi. Nado wewe unamzungumziaje kwa jicho lako tu la kumtazama Idi Nado?
Ni mchezaji mzuri, ila amekuwa hana wakati mzuri kwa sababu pia amekuwa ni mchezaji wa majeraha, amekuwa na kiwango leo kiko vizuri, kesho kimeshuka. Kwa hiyo anatakiwa sasa hivi ni kufanya juhudi zaidi ya zile ambazo alikuwa anazifanya, kwa sababu kama mwalimu amekuamini na kukupa kitambaa kwamba kuna kitu cha ziada anakiona kutoka kwako, unaweza ukamsaidia kwenye malengo alionayo.
No.
Kwa hiyo ni yeye kupambania kile ambacho mwalimu anakiamini kutoka kwake, aboreshe kwenye kile anachokifanya kila siku, asiwe mchezaji wa kawaida.
No.
Yani usifanye kwa sababu umezoea kufanya hivi, fanya zaidi na tofauti, ili mwalimu aendelee kuwa na tamaa na shauku ya kuendelea kukuweka kwenye timu yake. Kwa hiyo mimi naamini Nado ni mchezaji ambaye anaweza akakupa vitu vingi uwanjani kama yeye mwenyewe atakubali Kufanya hicho kitu kitokee. Mwalimu anaweza akaendelea kumpa nafasi mbele ya watu ambao sisi tunaamini ndo first 11 ya Azam. Kwa hiyo mimi naamini Nado kuna vitu akiboresha, akiachana na majeraha. Unajua majeraha yamekuwa anampelekea pia wakati mwingine performance yake inashuka. Kwa hiyo akiachana na majeraha, akirudi kwenye form alionayo, akiboresha kwenye vile ambavyo anafanya kila siku, naamini kocha Tausi atakuwa anamwamini na ataendelea kumpa nafasi aendelee kuperform.
Kamanda, unaweza ukachagiza kidogo juu ya Idi Nado. Unajua Idi Nado wakati anatoka Mbeya City na anajiunga na Azam FC alikuwa ni mchezaji machachari sana, lakini hivi sasa amekuwa hatari na tishio.
Yeah.
Na mtazame Nado akiwa na mpira, ile dribbling yake, alafu baada ya hapo yani huwa yeye ana focus kwenda mbele zaidi.
Yeah.
Zile kutan huwa hazipendi sana. Yeye ana turn alafu yuko direct tuondoke.
Tuondoke.
Hii kitu kizuri sana kwa Nado. Hata finishing yake pia ameiboresha sana.
Yeah. Nado ni mchezaji mzuri.
No. No.
Kwa bahati mbaya ni kwamba unajua wachezaji wetu wa aina yake wanapata competition kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Kwa mfano kama pale Azam, Idi Nado watu waliokuwa na share nao namba ndio wao Kipre Junior, ndio wao kina Jibril Sila ambao mtu kasajiliwa kwa mahela mengi, kalipiwa vibali vya kazi.
Ah, okay. Sila. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine unajua mchezaji kama Idi Nado anaweza kufaidika kama akipata bahati kwenye timu ya kuaminiwa. Yaani ukuta kuna kocha hapa amekuwepo labda kwa miaka 3, na katika hiyo miaka 3 kuna miaka 2 ambayo wewe Idi Nado ulikuwa unaanza na kumaliza 80% ya mechi. Of course ana deliver kwa sababu he is good enough. Unajua mimi huwa nina formula moja nyepesi sana. Naamini mchezaji kama unaweza kudeliver kwenye timu kama Mbeya City, technically ushindi kudeliver kwenye timu kubwa.
Yeah.
Ni kiasi cha kuaminiwa na kupewa hiyo nafasi. Kwa mfano unamuona mtu kama Dennis Kibu. Hakuna sababu kwa nini Dennis Kibu asifanye vizuri kama yeye mwenyewe anajiamini kwamba bwana, maana yake nafasi amepewa na tumewahi kumuona kwenye timu hizi ndogo ana deliver. Sasa tofauti ni kwamba unapokuwa kwenye timu kama Mbeya City yani ile confidence inakuja tu naturally kwamba bwana, mimi hapa si ndo mfalme, mimi ndo nacheza anytime. Lakini unakwenda Simba huku leo watu wamekuzomea, kesho umeongelewa na wachambuzi, kesho kutwa umetajwa kwenye social media. Hiyo kama wewe uko weak mentally inaweza ikakuvuruga na ukashindwa kufulfill potential yako. Tumewahi kuwaona wachezaji wakubwa wanapoteza kujiamini, mtu anataka mpaka kuondoka. Unakumbuka kuna wakati John Bocco anazomewa na mashabiki, alitaka kuondoka, akawaambia viongozi, jamani, mimi nataka kuondoka niende kwenye timu ambayo nitacheza nime relax ili mambo yaende.
Relax.
Akamwambia hapana, wewe tunakutegemea, wewe ni captain kwenye timu, baki. Kwa hiyo tumeona sasa hivi amekwenda JKT na maisha yanaendelea. Kwa hiyo Nado mimi sina doubt na uwezo wake, and I hope uko sahihi unachosema kwamba Rashid Tausi amemuona kama moja ya wachezaji ambao anaweza kuwategemea, kwa sababu hiyo ni imani ya kocha ambayo kwa bahati mbaya Nado hakuwahi kuipata kutoka kwa makocha wengine.
Yeah. Kabisa kabisa, lakini ieleweke captain wa Azam FC ni Lusajo, moja kati ya vijana ambao tutakuja kuwachakata kwa uzuri kweli kweli. Wanaonyesha kiwango bora kila kukicha, kila kukicha anamwaga jasho kweli kweli. Tunarudi hapa, ujumbe wako pia tutausoma kwa uzuri kabisa kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.